Bwana nao walete hizo mbao bana. Mtu unakaa mpaka unachoka bana. Ndio maana nasema yani unajua hakuna kitu kibaya kama kila kitu bosi, kila kitu bosi. Hii anatakiwa mzigo wote uwe tayari. Si unaelewa?
Ndio.
Mzigo wote uko tayari, watu mnapiga kazi, lakini sasa tunakaa tunasubiri mbao mpaka saa ngapi? Ndio matokeo yake mtu anakuja kuleta mzigo saa 9, mfanye kazi mpaka usiku.
Sasa si ndo kawaamini wale pale, si tutafanyaje? Maana angekuwa katuamini sisi hapa muda mrefu tu mambo angekuwa shai.
Haya jamani, naombeni pesa yangu. Naombeni pesa yangu.
Sasa mtoto maji asili unasema naomba pesa wewe?
Ndiyo, mnipe pesa yangu sasa hivi, nataka nikafunge mahesabu.
Ah, wewe asubuhi biashara, jioni mahesabu.
Sasa mimi mambo ya kwanza kwenda kule tena kurudi jamani, nachoka. Najua nini mnaona jua kali namna hii jamani.
Sasa ukisema unachoka na sisi tusemeje? Yaani ukisema umechoka na sisi tusemeje?
Sasa mnaagizaje chakula bila pesa? Mimi
Sasa tuna maana sisi tunafanya kazi afu ndo tunalipa au wewe ulitakaje?
napenda nikija hapa nipate hela yangu keshi, niwahudumie chakula nimalize niondoke na hela.
Kwa kazi gani tunafanya? Kwa kazi gani tunafanya? Basi si wanatugia chakula.
Sisi ndo hapo.
Basi si wanatuletea chakula.
Yaani nyinyi ni wasumbufu.
Kuwa mvumilivu, kuwa na imani bwana.
Wewe vipi? Alafu sasa hapana tungekuwa tunakimbia.
Hela yako utapewa.
Watu sisi tupo hapa hapa.
Tupo hapa hapa.
Tatizo sio kuwa hapa.
Ah, we bwana, hela utaletewa au utapata kama
Basi lako utaletewa. Lako utaletewa. Changamoto iko wapi?
Ah, mnaleta saa ngapi? Huyo bosi wenu anafika hapa saa ngapi? Au nataka mimi nianze kule tena kule kurudi tena kuwafuata nyie hapa.
Kwa nataka tena tuanze sisi kupigizana kelele hapa, kila muda tunamwambia bosi atakuja, bosi anakuja.
Nyie mna hela na mafundi gani anakuwa ambao hana hela bana nyie. Jiangalieni vizuri kwenye mifuko yenu mna pesa bwana, nipeni pesa yangu.
Huu msosi utaisha tumboni humu, matokeo yake mimi nisione nilichokula tusilipane.
Ah, yaani sijui nyie mkoje.
Sawa bwana.
Sasa naenda.
Nipe na mimi maji sasa, mbona mimi maji unipe? Fanya biashara, kuwa na imani, kuwa na imani na wateja wako.
Yaani mafundi.
Wewe utalipa, wewe nenda.
Yaani sio mkoje.
Jioni jioni unakuja hapa unamaliza.
Sasa nakwenda. Sasa ngoja nije jioni nikose pesa yangu. Na hicho kikombe nikikute.
Na upunguze chumvi kwenye chakula, sio unajua kudai hela tu.
Na pesa yangu naitaka.
Jinga kweli huyu mwanamke huyu.
Biachanganya. Mimi hapa nadhani najiuliza mtu unaongea naye nini bana wewe. Wote mtu anakaa anaongea anaongea anaongea. Mtu watu wanafanya kazi ndio tunakuja tunapewa hela. Bwana.
Mpigie simu bwana. Mwambie bado hazijafika. Au ni mwache.
Nani mshua? Acha. Sana. Kwanza kapiga simu akaanza kuwaka hapa.
Vipi jamani?
Wewe mabosi.
Kwa mwanangu anaendelea.
Mama anaendelea hapa, sema ndio changamoto tulikuwa tunasubiria mbao.
Mbao zimefika hadi saizi?
Mbao bado hazijafika.
Bado.
Mbao hazijafika kwa sababu hata huku tuitaka tuzibe pale.
Yaani hata shimo halijazibwa?
Hajazibwa hilo bado.
Bado.
Ah, ise sasa utakuja kunifurahisha umesikia?
Hajaziba.
Mmeshakula?
Lakini sio eti kusema chakula chenyewe na muda.
Sawa, lakini sasa unajua hili swala inatakiwa ya haraka sana.
Ndio.
Kutokana na hii swala inatakiwa nilimalize ndani ya wiki hii. Sasa kama hadi shimo halijafunikwa hadi sasa hivi, nondo hazijafika.
Ana kijafika kitu chochote, tumefika sisi tu.
Nanga, wewe unajua unafanya uzembe. Mimi nikwambia wewe usimamie yule mambo yafike haraka kwa hapa.
Sasa yani changamoto ujue mtu ambaye anamsimamia ni mtu wa wewe.
Ah ah. Sio mtu wangu mimi nishakwambia wewe, yule mtu mpigie simu. Kama usafiri unasumbua, basi abadilishe gari lingine, afaulishe mzigo uje.
Mimi si nilikwambia salio. Salio si.
Sasa kupiga nanga una? Ah, nanga mjini unaishi maisha magumu sana mwanangu. Sasa umesikia? Fanya kitu kimoja. Wewe hapa inabidi uende kule.
Oh, adiwe.
Hardware. Nenda hardware, kahakikishe mzigo unafika sasa hivi, shimo lifunikwe lile, maana mtu mwenyewe yupo njiani anakuja. Unajua nyumba nimemjengea demu wangu hiyo.
Ah?
Hii nyumba nimemjengea demu wangu. Kwa hiyo sasa hapa akija kuiona ikiwa hivi hata fly. Kwa hiyo at least shimo lifunikwe, watu walete mbao paipigwe kabisa kenchi. At least akija hapa aone kabisa kuna maendeleo mazuri.
So mkeo, so mkeo.
Ah, kuna mtoto mmoja hivi ananisumbua, yuko vizuri vizuri, kaona ngo ni mbless kibanda hiki.
We. Kuna muda unaweza kujikuta una mwanamke.
Ah, wewe acha tamaa nanga. Nanga acha tamaa. Unajua ngoja nikwambie.
Hamna.
Kila mtu ana riziki yake.
Ndio.
Alafu mgawa riziki ni Mungu.
Hamna. Yaani unajua kuna muda unasema tu kwa nini mimi? Yaani kwa nini mimi?
Ndio hapo.
Umesikia? Hapa mbao anatakiwa zifike kwa haraka. Yaani at least kwa sababu
Basi mimi niende nikachukue.
yuko njiani.
Basi
Yuko
Atamuelezea tu kwa sababu kama vifaa vikifika akiviona anajua kabisa muda wote
Sitaki kumuelezea. Mimi nimeshamdanganya, nimwambia hiyo watu wanataka kupiga bati. Kwa hiyo at least akutia tambao au hata kama ziko chini au hata kama shimo limefunikwa. Hey, at least hata watu wanafuma nondo pale ingekuwa safi.
mimi niende.
Nanga wai.
wangewahi.
Nachukua huku, nachukua nguo hapa na nafanya.
Sawa, siondoke mpaka urudi.
Haya, haina shida, haina shida.
Maanake mtu mwenyewe uko njiani hapa sija akaniumbua bure.
Sasa unafikiri si tuna tatizo? Basi si hatuna tatizo yani.
Mimi nawaamini. Mnapiga kazi sana. Sema tu nilikuwa nataka nipate heshima, nimheshimishe yule mchumba hata akifika hapa. Yaani ajue kabisa kwamba sio ndevu tu, mimi na uwezo wa kumudu na mtekelezea vitu vyake kwa haraka.
Ah.
Sina ahadi za viongozi. Mimi nina ahadi clear.
Ana bahati wewe.
Sawa.
Ana bahati sana.
Yes, kwa hiyo ana bahati. Ni maisha, ni maisha, ni maisha. Hata wewe unajua hivi ni vitu vya kawaida. Kwa mtu unampenda kitu kidogo sana.
Unamjengea nyumba.
Kuhusu kumjengea nyumba mtu wako ni vitu tu, kwa sababu kama Mungu amekupatia, let's say Mungu akakupa milioni 500, wewe zote unafanyia nini? Ukatoa milioni 30 ukamjengea mtu kibanda, haya imepungua nini? Ni vihela vya kawaida ambavyo Mungu anakujalia na unawagea wengine.
Kweli.
Yes, kwa hiyo maisha ndio yako hivyo. Ila sasa nilikuwa naomba hizi nondo ziwahi haraka sana. At least shimo ile lifunikwe na mbao zianze kupanda hapa juu.
Hapo hapo kama nanga katoka basi akijaribika kitu.
Baby, nipo huku. Mbona uko mbali?
Ndio nilikuwa na
Ah, ndio umefika sasa hivi. Okay, nazungumza na fundi hapa. Umeona bwana? Kwa hiyo at least pale wafunike ile shimo leo na mbao zipande kabisa. Bati ziko njiani na nimemtuma hapa Nanga. Ameenda kuzifuatilia. Maana kuna watu wanafanya uzembe kule, si ugali imefanya nini? Yule Nanga anamwamini. Kwa hiyo lazima akawaamshe wale haraka. Waje kuangalia kuhakikisha hapa mambo yanakaa sawa. Lakini je, eneo lile pale pale, umeona pale? Sababu hiki ni chumba cha bibi wangu, kwa sababu choo chake nataka muhakikishe mnakitengeneza vizuri. Sawa? Mnakitengeneza vizuri. Mbona ufurahi?
Hamna.
Kwa nini nilikuwa natamani uwe una shauku la kuona mjengo wako. Sasa kwa nini uko hivi?
Unakumbuka nikwambia mimi na mume wangu ananisumbua?
Sasa vile vitu si vya zamani.
Afu yani unaangalia na maeneo ya kuongea vitu kama hivyo na nini.
Alafu kitu kingine, mume wako kama anakusumbua ilikuwa huko, alafu sasa hivi kishaacha kusumbua basi achana naye.
Sasa hivi kuna
Umesikia?
Ndio huyo hapa.
yani sasa hivi wewe kama mtu upo naye haitaki kujali eti vitu vilivyopita au vipi, jali vitu vya sasa hivi.
Kwa kumbe mume wako ndio huyo.
Huwezi jua nani
Yaani wewe Jay, kumbe unaniacha mimi nyumbani nateseka nahangaika, kumbe upo huku unapata na hela na unalipwa kweli? Eh?
umesikia bosi?
Hebu ongea kwanza na mke wako, tuzungumze. Zungumzeni kwanza.
Ndo nasemaje?
Malizana kwanza na mke wako, alafu tutaendelea masuala ya ufundi.
Mke wake nani? Mke wake nani? Mimi nipo tu. Mimi sina mke.
Unanikataa.
Hebu tumia akili, tumia akili. Kila siku nakwambia tumia akili. Nani mmeo? Nani mmeo?
Wewe.
Mmeo si huyu hapa.
Je,
Usi mmeo huyu. Huyu anakujengea nyumba, huyu mmeo. Anajenga nyumba hii hapa kwa ajili yako wewe. Huyu ndo mmeo. Huyu hapa. Si ndo mmeo huyu? Nani mmeo?
Sasa mmesikia?
Ah, mtu ana hela huyu hapa ana hela, huyu mmeo ndo ana hela huyu. Nani mmeo? Mi fundi tu hapa. Yaani mtu anashindwa kuelewa kwamba wewe umemwahidi vitu kibao. Umemwandalia nyumba, eh? Unataka umsurprise na magari. Si ndio ulivyosema? Hmm? Una mahela.
Mapenzi hayajifichi. Alafu mwanamke akipenda huwa anakuwa muwazi sana. Sasa sawa cha kufanya hapa, wewe utaendelea na shughuli za ujenzi, lakini kama
Kawa mwazi kwako. We mzungushe tu mama, huyu mzungushe kwenye nyumba yake, hamna shida.
utaungana, achana na nyumba yangu. Naomba uendelee masuala ya ujenzi, wewe ni fundi. Naomba mrudishe mapenzi yenu kama awali, tangu awali.
Wewe hebu. Yaani umesikia bosi? Huyu wewe nitakuwasha kofi wewe.
Yaani wewe unaacha mimi nateseka na kumbe wewe unakuja unafanya kazi na leo unalipwa kweli wewe.
Alafu wewe kumbe ufupi wako ndo unasababisha ugonjwa kichwani kwako, si ndio?
Ugonjwa gani?
Nani mmeo kwanza?
Si wewe hapo unaniafu unarudi unanikataa wewe, mimi sio mume wangu, wewe sio mume wangu wewe. Unanifanya naonekana muongo. Mimi nishamwambia unanisumbua ndio wewe afu unakuja unanikataa. Wewe si ndio mume wangu wewe.
Huu kumbe chizi wewe. Ah, mimi mmeo na nini? Unataka kusema unaning'ang'ania mimi mbele za matajiri eti mume wangu anakuwa ananisumbua. Mimi si ninakusumbua kweli? Mimi nina hela. Mimi nina hela.
Sasa ndio unataka mimi nikukatae mbele ya
Hey, jamani. Hapa sasa masuala ya ufundi yaendelee, na wewe naomba uendelee ulikotoka basi. Jamani, mnijengee nyumba yangu, mkishamaliza mnikabidhi. Nanga akifika nipigieni simu.
Umesikia mkuu?
Achana mimi.
Wewe ungeongea naye tu huyu.
wewe.
Mwe amalize.
Natangulia nyumbani, tukutane nyumbani.
Mwanamke mengine bwana.
Kweli kilema.